Yule meneja Dimitar Pantev, na kama wakiona basi kwenye umeneja anawakela, tunaenda kumpa kazi ya kubeba vifaa, lakini utamuona tu kwenye benchi pale. Hiyo ndo Dimitar Pantev, mwamba kabisa. Yeah. Kuna watu saizi hawana kocha afu hawajui watapata wapi kocha, lakini sisi tuna meneja afu tunatamba mjini. Yeah.
Zilikuwa dakika 90 za namna gani?
Dakika 90 bora kwa sababu kwanza tumepata ushindi mnono, pili tumecheza mpira mzuri sana wa kuvutia, lakini pia tumetanguliza mguu mmoja katika hatua ya group stage. Ni kitu ambacho nadhani kila mwana Simba popote alipo kwanza kimemfurahisha juu ya ushindi tuliopata, lakini pia na burudani adhimu kabisa ambayo klabu yetu imefanyaje, imetugea. Kwa hiyo naweza nikasema mimi kwa niaba ya wanasimba wote duniani napenda kuwazungumzia leo tumefurahi.
Nini kimebadilika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Simba hii na Simba iliyopita ya Mwalimu Fadlu Davids.
Si hatuna mtu wa kumtegemea kama kusema wenzetu, sababu wanamtegemea Pacome. Si sisi timu mzima kujichanganya unafungwa tena goalkeeper. Na ndio maana umeona mwalimu alimtoa kila mchezaji akaingiza wachezaji wengine, lakini ukaona timu inacheza kwa kasi ile ile na uwezo ule ule, kwamba sisi tunacheza mfumo kabisa kama nyuki. Unajua nyuki gani anauma sana?
Nyuki upi?
Yoyote yule ndo sisi sasa. Kwamba yani timu inavyocheza unafungwa na yoyote. Ulijua kama Nangu leo atakufunga au Kibu mwenye ukata wa magoli leo kapiga goli mbili. Mpaka kocha mwenyewe anajilaumu yule meneja na Matola. Basi kumbe huyu Kibu angeanza angepiga hata goli 5. Lakini kwamba hiyo ndo maana halisi kwamba ya mnyama, tunacheza pira la kuvutia, pira la kasi, pira la spidi. Wewe unajua kabisa hii timu ina kocha wa viungo. Kuna timu hapa haina kocha na kwenye upande wa viungo wana mwanamitindo, kwa sababu wana mtu wao mmoja mbeba vyuma kama kidali kidali fulani, mzee wa fashion walitambulisha jezi, wenyewe wanamuita kocha wa viungo wale. Kwanza ndio maana wameona timu yao yaani wanacheza kama vile wameamshwa usingizini. Kocha wa viungo wale hawana, mimi nikwambie ukweli. Lakini ukiangalia Simba inavyocheza, watu wana stamina, watu wako very strong kwenye masuala ya fitness.
Ndio.
Sisi tunakesha mazoezini. Na ndio maana si game zetu za mazoezi hatuchezi na TRA. Sisi tumecheza na Al Hilal ya Sudani. Kuna kitu hata ukifungwa, yani Dimitar Pantev na Matola walifungwa na Al Hilal ya Sudani, lakini kwa mshamba hawezi kuelewa kwa nini tulifungwa. Sisi tulifungwa lakini tulipata kitu. Tulichokipata kwa Al Hilal kimetusaidia leo wapi? Eswatini. Wao waliocheza na TRA hata matokeo yao hatujui walifuata ngapi, ndio matokeo tumeyajua Malawi. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kimoja kwamba kama walizoea kwamba vile labda Simba kama mwembe wa uani wanaokota muda wote, Simba hii ya Dimitar Pantev hii ni Simba nyingine, na kama hawaamini waombe sisi tukutane. Lakini mimi nawaambia vile vile wafanye mpango, watafute kocha wasije kusema tunafungwa kocha hatuna.
mapema,
Tarehe 25 kama sikosei, na hisi mechi yao ya marudiano, waende makundi. Washakula hela ya mama kwenye hatua ya awali.
Kwani huoni Young Africans katika hatua ya makundi bibi?
Wajikaze kwa mpira ule wa jana. Wale jamaa wana mchizi wao mmoja aitwa mchizi. Aitwa nini? Aitwa nani lake? Chizi funga wenyewe ndo Pacome wao kule. Hatari. Sasa anakuja kujiuza Tanzania tarehe 25 kwamba anataka kupiga mwingi ikiwezekana apate timu hapa hapa. Si unajua Tanzania taifa kubwa. Kwa hiyo niwaambie Yanga wasitafute mchawi, sisi tuko busy na timu yetu ya marudiano ya mechi yetu. Sisi Malawi hatujaenda, yalotokea huko wameyafanya wao wenyewe, wameenda kufungua matawi, walijiona kama mechi imeisha. Jioni ukaangukia mti. Wanarudi hapa, wasije kusema sisi tunawaloga, sisi tuko zetu Eswatini. Tunarudi hapa tuna tui letu jikoni, hatuna time ya kumfuatilia mtu maisha yake. Wakishindwa kwenda makundi, wasitafute mchawi, watafute kocha. Mimi napenda tena kusisitiza, Yanga wana kocha mmoja mzuri sana ambaye wamemweka katika upande wa madada.
Edna Lema.
Madamu yule ana kitu yule. Sasa kwamba kama kumbe sheria inaruhusu hata kocha wa kike kufundisha timu ya kiume, kwa nini Yanga wasimvute pale yule dada akasimama pale na yule kocha kutoka timu ya taifa ya Malawi wakatengeneza combination moja kubwa? Au wanaogopa watachekwa kuwa na kocha wa kike?
Unawashauri Young Africans bigi?
Yaani kwa hali waliokuwa nao sasa hivi ligi ipo ya moto. Ligi kuu inawasubiri, klabu bingwa ndo kama unavyoiona. Kuingia tena sokoni kutafuta mwalimu mwingine kuja kupandikiza mifumo ni kujichelewesha. Pandisha yule Edna Lema akae pale juu, tuwachenyete sisi. Bora cheka, sisi tumeshusha matatua kwa wanamzumu. Mbona kocha mwenyewe ana matatua hamna mwalimu? Kama nyinyi tulieni. Kuna kitu kinapikwa sasa kishaiva. Wao sasa ndo wanahaha. Lakini kingine walichokifanya pia sio ustaarabu. Wewe umesafiri na mtu mpaka Malawi. Kule umefungwa. Kwa nini ungekuja kumwacha hadi arudi Kigamboni achukue vifaa vyake aondoke? Wanamwambia panda ndege huko huko, mabegi yako tutakufanyia delivery. Huo uungwana. Yanga wahuni. Unamwacha mtu ugenini umefungwa huko huko, engineer kaandika barua huko huko sijui na nani kama mtu anamwacha. Huo mpira gani? Huo mpira wa kiuni.
Ungerudi na mwalimu hapa, mnaachana kwa amani kabisa.
Wangekuwa wavumilivu.
Uvumilivu wa dakika chache tu. Alafu kingine wao wanavyorudi, wakifika pale airport wakipanda basi lao, masuala ya kuweka watu foleni msafara wa Yanga wanatoka wapi?
Ndio.
Kwa kazi gani walioifanya?
Ndio.
Umekwenda kulidhalilisha taifa alafu wewe upige kingola na msafara unaenda Kigamboni. Wale bila kutana na mataa ya Tazara sijui VETA mpaka wanafika huko usiku. Kwa kosa walifanya.
Ndio.
Simba na Yanga ni vilabu vikubwa Afrika. Ukisikia Simba anakwambia tukutane kwa Mkapa kapoteza ugenini, unapoteza kwenye taifa ambalo popote ukilitaja hapo umefungwa Kongo na Mazembe au AS Vita, South Africa na Mamelodi au Kaizer Chiefs au Orlando, unafungwa Uarabuni. Unakuja unafungwa na Malawi. Unamwambia Malawi tukutane kwa Mkapa. Mambo gani unafanya? Yaani wa Malawi wanakufunga, unaambia tukutane kwa Mkapa. Kuna vitu Yanga wanafeli.
Ndio.
Kama haya mashindano ya klabu bingwa yanawashinda, wasituone sisi tunatoa mapovu. Sisi tunawaambia kitu kimoja. Haya mashindano sisi ndio majayanti wa haya mashindano.
Ligi nini kimebadilika Simba ya Ligi Kuu Tanzania Bara na Simba kimataifa?
Sisi tumebadilika pakubwa tangu Fadlu Davids aondoke na kuja huyu Dimitar Pantev. Kuna kitu kikubwa sana Simba kimebadilika kwa haraka. Na mimi nakiona kuna kitu kikubwa mbele kinakuja. Maana mwalimu wetu huyu mpya ambaye ndo meneja ana muda mchache sana tangia ajiunge na timu yetu, lakini kuna mabadiliko makubwa sana ambayo kayafanya. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mbele kuna vitu vizuri zaidi vinakuja katika Simba yetu. Tunakwenda kuwa na Simba ambayo ile wana Simba wengi walikuwa wameimisi muda mrefu. Kupitia Dimitar Pantev na benchi lake zima la ufundi, kuna Simba moja ya moto ambayo tunakwenda kutisha huko katika klabu bingwa, ikiwezekana tunacheza mpaka fainali. Alafu kuna yani moja nisije nikalisahau. Tukienda kwenye makundi tusimkose Fadlu Davids dhidi ya Raja Casablanca ya Morocco. Tuna deni naye Fadlu.
Mnamtaka Fadlu sasa.
Yeye alituacha kwa sababu gani? Yaani alitaka sisi tupotee. Sasa mwambie sisi tushajipata. Tukutane kwenye makundi. Tunamgaragaza home and away.
Bigi, tumalize na hili leo golini pale Musa Pinpin Kamara hakuwepo.
Yeah.
Yakub, namna ambavyo alivyocheza umemuonaje?
Yule si Tanzania wani? Yaani mpaka unakuwa namba moja timu ya taifa wewe ujue ubahatishi, kuna vitu ambavyo unavyo. Na ndio maana unamuona mwalimu leo alimwamini Yakubu Suleiman, amemwamini Wilson Nangu na ameonyesha kwa nini kamwamini. Umeona kazi aliyofanya Nabi Kamara Dimbarakati. Kila mmoja amefurahishwa na kiwango ambacho amekionyesha. Kwa hiyo mwalimu anavyomtoa Jean Charles Ahoua, anavyomuingiza Morris Abraham, ni wachezaji ambao ndio maana nakwambia Simba tumejipata, tuna kikosi kipana chenye wachezaji wenye quality ya hali ya juu, anayetoka na anayeingia, yani utofauti unazidi. Ndio maana alipoingia Kagoma akabadilisha mchezo pamoja na Morris Abraham.
Tunaweza kusema msimu huu kwa Simba utakuwa ni msimu wa mafanikio.
Sisi tunarudisha heshima yetu, tunarudisha. Mimi na hii interview isave, tunaongea mapema. Simba sisi tunarudisha heshima yetu msimu huu, msimu wa makombe, heshima inarudi tena.
Msimu huu, msimu wa makombe.
Kama huyu Pantev tungekuwa naye tangu ligi inaanza, hata ile ngao ya jamii tusingeikosa. Wewe kwa player Yanga angetokea mlango gani?
Umuone akitoka.
Mimi naambia vipi? Yaani Yanga msimu huu tunawapiga, hawana mchezaji yoyote. Yule yenyewe anaitwa sio Ande Boyeli, yule yipe kabisa alochangamka, hawana mchezaji yoyote. Wanamtegemea Pacome na Pacome mwenyewe akimpa mipira anapoteza tu. Kwa mimi niwaambie kitu kimoja. Simba sisi tumeshinda na wao ndio wanaotupigia sisi kelele. Mimi naambia timu hamuna, kocha hamuna, na kocha naye kiongozi wao alikuwa bize kutafuta madaraka, maana anagombea ubunge mara rais wa FIFA. Amesahau kusajili, leo wanapigwa kila kona. Kwa hiyo tuambie ligi inarudi, watafute kocha, sije kutafutia sababu. Mimi leo sina interview yoyote, mimi nawaelekeza wao vidole. Hamna kocha, hamna timu. Na mshajichanganya mpaka dirisha dogo tushawapiga nje ndani.
Shukrani sana Bigi.
Maisha.